Leo ni siku ya wakina mama duniani, siku ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020. Duniani kote tunasherehekea siku ya wakina mama duniani. Happy Mother's Day. Of course, Diamond Platnumz amefanya kitu cha pekee kabisa siku hii ya leo, lakini pia ukikumbuka vizuri, mwezi wa pili kama sio mwezi wa tatu ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kuna kitendo kimoja ambacho Diamond Platnumz alikifanya na watu wengi sana walibaki midomo wazi. Diamond Platnumz aliposti picha za wanawake wake wote ambao tayari ameshawahi kuwa na mahusiano nao. Aliposti picha ya Hamisa Mobetto, aliposti picha ya Zari, aliposti picha ya Wema Sepetu, lakini pia aliposti picha ya mamake mzazi Esma Platnumz pamoja na mtoto wake wa kike wa kipekee kabisa anaitwa Tiffah. Hicho ndio kitendo ambacho Diamond Platnumz alikifanya siku ya wanawake duniani, lakini pia aliandika maneno mengi sana kuhusiana na wanawake ambao ni muhimu sana katika maisha yake. Lakini leo hii Diamond Platnumz amekifanya kitendo kama kile kile, lakini staili nyingine kabisa kwa wanawake muhimu kabisa maishani mwake. Nani amemwacha, nani amemuingiza? Leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Diamond Platnumz amechukua nafasi kubwa kabisa na kuwashukuru wanawake wake wote ambao tayari ameshawahi kuwa na mahusiano naye, lakini pia ameweka special kabisa kwa mama yake mzazi. Of course, Diamond Platnumz amezaa na Hamisa, amezaa na Zari the Boss Lady, amezaa na Tanasha Donna. Amezaa na wanawake watatu, ana jumla ya watoto wanne mpaka sasa hivi wanaojulikana. Lakini leo Diamond Platnumz amefanya kitu fulani, ameposti picha ya mwanamke mmoja ambaye kwa nyuma pale amebeba mtoto, lakini pia huyu mwanamke anapanga matofali, na hiyo imeashiria kama ni mama yake mzazi. Ndivyo ambavyo msanii Diamond Platnumz ametengeneza hiyo picha kwamba namna ambavyo yeye pamoja na mamake mzazi wamepitia maisha ya shida mpaka leo hii Diamond Platnumz amekuwa Diamond Platnumz ambaye tunamjua sisi. Msanii Diamond Platnumz leo hii amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, ni kushukuru sana mama yangu kwa kunilea na kwa kunileta duniani. Na kushukuru sana kwa hilo na kwa yote yale ambayo tumepitia, namshukuru hala mpaka sasa hivi tupo hivi. Lakini pia Diamond Platnumz amesema, nawashukuru mama wa watoto zangu wote. Yani hapo amemaanisha Tanasha Donna, amemaanisha Hamisa Mobetto, lakini pia amemaanisha Zari the Boss Lady. Hao ni wanawake watatu tu ambao Diamond Platnumz amebahatika kupata nao watoto. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimegundulika baada ya msanii Diamond Platnumz kuposti kuhusiana na hii posti ya leo kwa wanawake wake wote ambao wamempatia watoto. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, tunajua kabisa Wema Sepetu hajawahi kubahatika kuwa mtoto na Diamond Platnumz. Hivyo basi kuna comments mbalimbali pale chini zimepatikana za mashabiki wa Wema Sepetu pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz wakimwonea Wema Sepetu huruma na kusema maneno yafuatayo. Hii hapa ni comment ya shabiki ambayo imemwonea huruma Wema Sepetu na kusema, ninatamani sana ningeona jina la Wema Sepetu hapa, japokuwa hajakuzalia mtoto, lakini Wema Sepetu amekupa njia ya wewe kuwa na wanawake ambao wamekutafutia mtoto. Hiyo ni comment ya shabiki mmoja, lakini pia kuna comments mbalimbali ambazo zinaendelea hapa chini zinasema, masikini ya Mungu, ninamwonea huruma Wema Sepetu, leo hajawekwa kwenye listi kwa sababu hajawahi kumpatia Diamond Platnumz mtoto. Lakini kama unavyoona hapo post ya Diamond Platnumz inasema, lakini pia heri kwa wamama watoto wangu wote, yani Hamisa pamoja na Tanasha Donna, bila kumsahau Zari the Boss Lady. Na kwa sasa hivi Diamond Platnumz ameonyesha ukaribu sana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna picha mbalimbali, kuna posti mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziposti Instagram zikaonyesha kwamba anawasiliana vizuri kabisa na watoto wake waliopo South Africa, Tiffah pamoja na Nillan. Ukilinganisha na kipindi cha nyuma, msanii Diamond Platnumz alikuwa hawasiliani vizuri na familia yake ya South Africa. Hiyo watu wengi sana wanahisi kwamba huenda mawasiliano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz yamekuwa vizuri kabisa. Na leo hii Diamond Platnumz amemtakia heri Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, lakini pia Hamisa Mobetto. Kwa bahati mbaya au nzuri hajamtakia Wema Sepetu, kama tunavyojua hakubahatika kumpatia mtoto Diamond Platnumz, lakini namna ambavyo mashabiki wamemwonea huruma Wema Sepetu ndio jambo ambalo limepata kuzua gumzo kubwa sana siku ya leo. Watu wengi wanasema wanawishi wangemuona Wema Sepetu pale juu Diamond Platnumz ameposti lolote kuhusiana na Wema Sepetu. Wema Sepetu mpaka sasa hivi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Wema Sepetu ameamua kuposti picha pamoja na video mbalimbali za mamake mzazi akisema, namshukuru Hala kwa kuwa na wewe katika maisha yangu. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu akimshukuru Mungu kwa uwepo wa mama yake mzazi. Hayo ndio maneno ambayo Wema Sepetu amepata kuandika katika siku ya leo, siku special kabisa ya wamama duniani. Lakini watu wengi sana wanamwonea huruma Wema Sepetu kutokana na posti ya Diamond Platnumz ya leo kutohusishwa kabisa Wema Sepetu. Lakini tukumbuke vizuri kabisa katika posti ambayo Diamond Platnumz aliposti siku ya wanawake duniani, bila kumsahau aliweza kumposti na Wema Sepetu pale juu kabisa, akasema nyinyi ni wanawake muhimu sana katika maisha yangu. Na pale chini tunaona Wema Sepetu alipata kumjibu Diamond Platnumz, alisema you always have a special place in my heart, kwamba kila siku kila muda na sehemu maalum kabisa katika moyo wangu. Hayo ndio maneno ya Wema Sepetu kipindi kile, lakini sasa hivi watu wanahisi kwamba Wema Sepetu hawezi kucomment kwa Diamond Platnumz kwa sababu hajamuhusisha kwenye hiyo posti, na Wema Sepetu hakubahatika kuwa na mtoto na Diamond Platnumz. Lakini mashabiki hawajachukulia vile ambavyo watu wengine wamechukulia. Watu wengine wameona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini mashabiki wamemwonea huruma Wema Sepetu. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja. Asante sana na uwe na weekend njema.